Masikitiko yangu ni kwamba ndani ya karne hii ya 21, tukiwa tunaelekea nusu ya karne hii ya 21, wataalamu wa mambo wanakuambia ni wakati wa mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini bado serikali ya Tanzania haikuthamini, haikukumbuki, haikujali, haikujali. Kusema ukweli, ni kawaida ya viongozi wakiwa majukwaani kuongea tu, kuongea tu, kutekeleza. Naongea kama amwe kaeni kimya, kaeni kimya, kwa sababu mnapotuahidi halafu hamtekelezi, maana yake nini? Kuongea inamaanisha na vitendo vionekane.
Kwa jina naitwa Adam Duma, ni mkurugenzi msaidizi wa taasisi inaitwa Nyumba Ali. Nyumba Ali ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inahudumia watoto wenye ulemavu wa viungo na akili ndani ya Manispaa ya Iringa. Taasisi hii ilianzishwa na wamishonari wenye uraia wa Italia mwaka 2006. Walifika hapa nchini na waliona changamoto ambazo watoto wenye ulemavu wanakumbana nazo. Kwa hiyo waliamua kutengeneza nyumba ambayo waliwakaribisha watoto watatu wenye ulemavu na kuamua kuishi nao ndani ya ile nyumba.
Mimi pamoja na wenzangu watatu tulianza kuishi pale mwaka 2007. Kutana na Mama Bruna na Baba Lucio ambao walinipokea, ambao kwa sasa naweza nikawaita wazazi wangu. Wao wamenisaidia mimi kuendelea na shule kwa sababu nilipokuwa peke yangu kule kijijini nilikuwa nimeacha masomo. Wamenisaidia maliza sekondari, nikamaliza form 6, nikaenda chuo. Na wamenichukua wamenipeleka nchini kwao ambako nimesomea maabara. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimemaliza chuo, mtaalamu wa maabara. Kama isingekuwa Nyumba Ali, nahisi maisha yangu yasingekuwa hivi. Nisingekuwa daktari wa maabara kama nilivyo sasa hivi. Naiomba serikali iweze kuwasaidia watoto wengine ambao wanahitaji kupata elimu na kupata huduma mbalimbali kama zile ambazo nimezipata mimi, ili waweze kutimiza malengo yao.
Baada ya watu hawa kuanzisha ile nyumba na kuanza kuishi na watoto, jamii iliyokuwa inawazunguka walipata habari kuhusiana na wale watoto, na wazazi kwa wazazi nao wamekuwa mabalozi wa kuweza kuitambulisha taasisi yetu kwa wazazi wengine na kwa taasisi binafsi pia. Pia tumekuwa tuna ushirikiano wa hospitali ya rufaa pale, na ushirikiano na hospitali ya Ipamba pale, tuna ushirikiano pia na taasisi ambazo zingine ambazo zinafanya kazi sawa sawa na hii tunayofanya sisi.
Kufungua kituo cha tatu si hatua ya mwisho. Kutakuwa na changamoto nyingi za kupambana nazo. Kuishawishi serikali ijue kwamba watoto wenye ulemavu ni sehemu ya jamii. Kuwajali watoto wenye ulemavu sio kazi ya wazazi tu, ni kazi ya jamii nzima. Tukiwajali watoto wenye ulemavu, tutaepukana na kusikia habari mbaya kwenye vyombo vya habari. Mfano, kumkuta mtoto ndani ya boksi, kusikia watoto wamefungiwa ndani, kusikia viungo vya watoto wenye ulemavu vimekatwa kwa imani za kishirikina.
Naitwa Catherine Rukia Charwe, ni mkazi wa Iringa, ni mama wa mtoto mlemavu anaitwa Sara Revocatus Ruta. Kwa kweli katika maisha yangu sikutegemea kama kuna siku mtoto wangu ataweza kuzungumza na kujimudu na kuweza kufanya mambo kama watoto wengine. Lakini nashukuru sana kituo cha Nyumba Ali Wilolesi Iringa ambao walimpokea mtoto wangu wakamfundisha, wakamsaidia mpaka sasa anaweza kuzungumza, tunaelewana. Lakini pia ni mwanafunzi anatarajia kufanya mtihani wa darasa la 4 mwaka huu. Nawashukuru kwa sababu nguvu kubwa na hatua kubwa ambazo Sara amezipata ni kwa sababu yao. Na pia ni shauri wazazi ambao wana watoto walemavu wasifiche watoto walemavu tena ndani, wawatoe wawapeleke sehemu ambazo zipo zinawapokea na zinawahudumia. Wito wangu kwa serikali ni kuendelea kusaidia watoto wenye ulemavu, hasa kwa kuangalia namna bora ya kuwawezesha kuweza kujifunza, kwa sababu tunaona kituo cha Nyumba Ali kimetuonyesha kwamba wapo watoto wenye ulemavu ambao wana changamoto kubwa ya viungo, lakini bado wanaweza wakaandika na wakasoma na wakafika kwenye level zile ambazo hatukuwahi kuzitegemea. Kwa sababu tunaona kwa Nyumba Ali anaweza kuchukua watoto wachache kwa mara moja, kwa sababu kwa hudumia ni gharama. Lakini serikali ikipata utaalamu huo na kuupeleka kwenye vituo vyetu, kwenye shule zetu za msingi na sekondari, basi tutakuwa tumewasaidia watoto wengi kwa mara moja.
Jukumu langu kubwa kabisa ni kwanza kuwaasesi watoto wote wanaofika pale shuleni na kujua kwamba kweli huyu ana uwezo wa kujifunza kusoma, kuhesabu na kuandika. Baada ya hapo naanza kushughulika nao kwa namna tofauti kidogo, sio mtaala ule wa shule ya msingi ya kawaida, natumia mtaala tofauti kidogo. Ninachokifanya natumia zaidi michezo, herufi pamoja na picha. Kwa mbinu hii hapa pia rangi. Kwa mbinu hii hapa inasaidia sana watoto kuweza kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu, ambayo imenisaidia kuwatoa watoto watatu sasa, ambao mmoja amefika chuo kikuu anasomea sheria, anaitwa Zawadi Msigalla, mwingine anaitwa Pio Duncan, natumaini atafanya mtihani wake wa darasa la 7 mwaka huu, na mwingine yupo darasa la 4. Kwa kupitia hiyo KK3 tumeona si vyema kubaki na hawa watoto kwa sababu changamoto ni kubwa, watoto wanakuwa wengi. Kama watoto wanazidi zaidi ya 10 au 15 kwa mwalimu mmoja, si vizuri kuwafundisha watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kilichofanyika, imebidi nianze kuwa train walimu wengine wenzangu ambao wapo sasa wanne, na sasa tumegawa madarasa. Kwa wale watoto ambao wana kiwango cha chini kabisa, yani hawajui kitu chochote, mimi naanza nao. Yule atakayepata maendeleo kama hatua ya kwanza, tuseme darasa la pili au la tatu, nahamisha kwa mwalimu mwingine ambaye tayari ameshapata training, anaweza kuendelea naye kufika darasa la 5, la 6 na la 7. Kwa hiyo tumeona watoto ni wengi kutokana na uhitaji mkubwa wa watoto. Tumeendelea kugawana hayo madarasa. Sasa tuna kituo hiki kipya ambacho tumekizindua leo, nacho tumefanya plani ya madarasa mawili. Moja ni la awali kabisa ambalo wale wadogo kabisa wa awali watafundishwa na mwalimu tofauti. Akiendelea kidogo vizuri kama darasa la kwanza hivi atarudi kwenye KK3 zangu, alafu baada ya hapo akipata maendeleo zaidi basi ataenda kwenye madarasa ya mengine kama shule ya msingi ya kawaida. Changamoto, anakuja mtoto huna uhakika kama atatumia kifaa gani, kwa hujui nianze kumfundisha kwa kifaa gani. Zaidi tumepata wa kompyuta, hawa ndo wengi, inakuwa rahisi. Lakini bado tuko na mtoto mmoja anaitwa Corin, yeye ana kiwango kizuri sana ila hawezi kushika vizuri, hawezi kutumia miguu. Wengine hao afadhali wanatumia miguu. Kwa hiyo bado tupo kufikiri ni kifaa gani anatumia. Zaidi ukijaribu kwenye ulimi ndo anatumia zaidi. Kwa hiyo tunaanza kufikiri kama labda tutapata programu itakayotumia ulimi kuandika, kusoma na kila kitu, inaweza kusaidia. Kwa hiyo changamoto kubwa kabisa na ya kwanza ni vifaa vya kujua kwamba huyu mtoto kwa shida yake hii anaweza kutumia kifaa cha aina fulani.
Kwa majina naitwa Benjamin Deus Galasinda Kieyeu, ni dereva wa watoto walemavu katika kituo cha Nyumba Ali. Majukumu yangu ya kila siku ni kuamka asubuhi, kuwachukua watoto asubuhi, kuwapeleka kituo cha Wilolesi na Ngome na pia na kuwarudisha manyumbani. Changamoto kubwa, unaweza ukafika kwenye kituo ukakuta mzazi hayupo, inabidi umsubiri. Saa nyingine asubuhi unavyoamsha gari lazima uwe na walimu wa kukusaidia kumpakia mtoto. Unaweza ukafika kwenye kituo ukakuta mwalimu ambaye inabidi uwe naye hayupo. Kwa hiyo unakuta dereva uko peke yako.
Ninamshukuru Mungu sana sana kutufikisha siku ya leo, siku ya leo ambapo tunazindua kituo kipya cha Kihesa Kilolo. Ninamshukuru Mungu mno kwa ajili ya kituo hiki. Pia ninamshukuru Mama Bruna pamoja na Lucio ambao wametuwezesha kuweza kupata tena kituo hiki cha tatu. Ninamshukuru Mungu mno kwa ajili yao. Ninawaombea maisha marefu, ninawaombea afya njema. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kupajaza mahali ambapo wamepunguza kwa ajili yetu sisi.
Taasisi ilianza kama nilivyosema awali, ilianza na watoto watatu. Kufikia mwaka 2015 idadi ya watoto ilipanda ikawa 24, na ninavyozungumza sasa hivi tuna idadi ya watoto 52. Lakini bado kuna uhitaji mkubwa, kwa sababu kuna kitu ambacho tumekianzisha, tumekidevelop, kinaitwa waiting list. Waiting list ni orodha ya watoto ambao wanasubiri kuingia ndani ya huduma, kwa sababu target yetu ilikuwa ni kuhudumia watoto 45, lakini kutokana na mahitaji tumezidisha, unaweza kuona kutoka 45 mpaka sasa hivi ni 52. Kwa hiyo zaidi ya watoto 7 wamezidi. Sasa ndani ya hii waiting list watoto ambao wanasubiri kupata huduma tulikuwa tunaipitia hivi karibuni, imefika watoto 50. Kwa hiyo hata uzinduzi ambao umefanyika leo wa kituo kipya hauwezi kukizi idadi ya wale watoto ambao wako kwenye hii waiting list. Tangu shirika limeanza hatujafanikiwa kupata ruzuku yoyote kutoka serikalini.
Leo hii watoto wako zaidi ya 50 wanasubiri huduma, lakini hawawezi kupata kwa sababu nyumbani tumezidiwa, hatuwezi kuhudumia watoto wengi. Sio kwamba serikali haina uwezo wa kutuhudumia, ina uwezo huo, kwa sababu kama serikali iliweza kujenga madarasa zaidi ya 10,000 ndani ya mwezi mmoja, kituo hiki cha nyumbani hakiwezi kugharimu hata hizo hela za madarasa 10,000. Lakini kwa sababu wanaona walemavu hawawezi kufanya chochote, basi wanakaa. Hiyo inaniumiza.